Humu nchini huenda wakapata faida tele baada ya wataalamu wa afya kuvumbua sumu ya nyuki kama kwenye utumiaji wa kukabiliana na makali ya maradhi ya saratani. Uvumbuzi huu wa kipekee huenda ukatumika kuimarisha ukulima wa nyuki na kuleta mapato tele kukuza uchumi wa sekta hiyo ya biashara. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa mojawapo ya mradi hiyo, waziri wa biashara ndogo na za kadri Wycliffe Oparanya amesema ufugaji wa nyuki ni kiungo muhimu kuendeleza sekta hiyo muhimu humu nchini, huku akisisitiza kukithiri kwa maradhi ya saratani katika jamii.
Ashu idumunye nilo awosh irkeek imukuntani.
An enemy, yeah.
The bee products value chain is a strong example of how value addition can unlock new industries, create employment, and increase farmers' incomes. Demand for bee products globally has increased. Kenya currently produces about 8 metric tons of honey against a demand of approximately 47 million metric tons.
We currently have got a new market, quite an exclusive market for bee venom. And one of the challenges in Africans in beekeeping is that they have not been able to maximize bee venom. Bee venom is currently valued at 370 million US dollars, but many farmers have not been able to maximize on it because of lack of standardization and lack of coordinated marketing.
Na kiongozi